Na tukirejelea taarifa yetu ya awali ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa mapema hii leo katika lango la kuingia katika afisi za Rais William Ruto baada ya kundi la maafisa wa usalama kuvamia wanaharakati waliofika katika eneo hilo. Nampisha sasa Gatete Njoroge atupashe mengi.
Ndio kilio kilichosheheni nje ya lango la kuingia ofisi ya rais katika jumba la Harambee, wanaharakati wakizuia kukamatwa kwa mwenzao Boniface Mwangi. Maafisa waliojifunika uso wakisisitiza kumkamata huku wanaharakati wakimlalia. Kwa wakati mmoja, maafisa wanawake wakiitwa kuwaondoa wanaharakati wa kike, ila hilo halikuwavunja moyo. Na baada ya maji kuzidi unga, maafisa hao waliondoka, wakati huu wakiwa wamemkamata mwanaharakati Ojiro Odhiambo. Na baada ya kizaazaa kilichopelekea hata wafanyikazi walio jumba hili kutoka nje kushuhudia, wanaharakati hao waliruhusiwa ndani ya ofisi wakiandamana na baadhi ya familia zilizowapoteza wapendwa wao wakati wa maandamano. Wanahabari waliojeruhiwa na vifaa vyao vya kazi kuharibiwa wakati wa rabsha wakiachwa kuhesabu hasara.
One of the cops just came from behind me, yanked the camera from my hand and then kicked it when it was on the ground. So now I can't even record anything or anything. That's what he did to the camera.
Na baada ya mkutano wa saa moja hivi, walitoka nje na kutoa taarifa kuhusiana na mkutano wao. Familia zilizoachwa na majonzi baada ya kuuawa kwa wapendwa wao wakitaka haki.
Serikali ilikuwa imesema haina majina ya wale watu waliokufa. Pia kuna familia wamepoteza watu hawajapata watu wao mpaka leo. So tumekuja kupeana majina yetu tukitumainia kwamba serikali itaturudia na hata wale walioua pia watatiliwa maanani, watiwe ndani.
Mimi nahitaji tu justice ifanyike kwa brother yangu na si yangu peke yake. Hawa wote wamekuja kutafuta yani justice ya watoto wao waliopotea na wenye bado waliuliwa wapate justice. Hiyo tu ndio tunahitaji.
And we have agreed that within 7 days we will be back here. We will be back here to follow up, to know what action has been taken. Kenyans cannot be dying left, right and center, killed by the same bullets that they pay for as taxpayers.
Mary Wanjiru aliyejumuika nao amehangaika kwa zaidi ya miezi miwili akimtafuta mwanawe aliyetoweka tarehe 6 Julai na hadi sasa hajulikani aliko.
Mi nataka tu justice ya mtoto wangu, nimuone tu, anirudie, turudi kwa ile hasa tulikuwa tunafanya. Kama angekuwa karibu na mimi, hatungekuwa hapa. Kila mtu angekuwa kwa shughuli yake kama wale wengine, Wakenya wale wengine.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.